Kwenye maisha huwa kuna kupishana kauli, yani tuseme kwa lugha ya kigeni misunderstanding. Maana yake kwamba mnakuwa mnapishana kauli baina ya watu wawili, anaweza akawa ni rafiki yako, mzazi wako, mpenzi wako au jirani yako au mtu ambaye amekuzidi cheo, mmeweza mkawa mmepishana kauli. Sasa kuna wakati sasa unafika we kama wewe unaona bana, haya mambo yasizidi kuwa mengi au yasizidi kuwa na mlolongo mrefu, tusameane, tujenge mapya au tujenge yajayo ambayo yatakayopendeza na yatakayofurahisha katika jamii ambazo zinaweza kutuzunguka. Hii imeleta tafsiri nzuri kutoka kwa msanii Jay Melody, the hits maker wa Sawa, ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Tunajua kwamba Jay Melody ni msanii ambaye yupo vizuri katika uandishi wake na ana baadhi ya ngoma ambazo zinazidi kufanya vizuri, kama ana ngoma kama Nakupenda ambayo aliweza kufanya moja ya mahojiano na akaelezea kiwango na kiasi ambacho kimeweza kumwingilia zaidi ya milioni 200. Na tujue kwamba Jay Melody ni msanii ambaye anaifanya vizuri na kwamba ametoka katika maisha ya hali duni, manake kwao palikuwa Tandale kama Nasib Diamond Platnumz. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jay Melody bana ameweza kudondosha ujumbe ambao umeweza kuzua gumzo kwa mashabiki wengi au kwa wafuasi wake wengi na kujiuliza ni kitu gani, au ni ngoma anaachia ya kwamba ngoma inaitwa Unisamehe au ni nini, hatujajua, au tuache kama ni swali kwa mashabiki. Kupitia ukurasa wake wa Insta story ameweza kudondosha ujumbe ambao umesomeka kwa namna hii: tunapendana sana jamani, tusameane tunapokwazana hata kwa udogo. Naomba kila mtu niliyemkosea anisamehe sana. Mimi pia ni binadamu, kuna muda nakosea, kuna muda nakuwa na dhana mbaya, so tusameane jamani, ili tuishi kwa amani. Akaandika, akaweka na kiemoji pale cha kuonyesha kama peace, afu akaandika one love na kibaluni kikiwa kinapaa namna hii. Sasa hii imeleta gumzo kwa wengi, wakajiuliza kuna nini, au baada ya interview ambayo aliweza kufanya ambayo aliweza kuongea kwamba kuna wanawake wengi au anapata DM nyingi au mpenzi wake ameweza kukasirika, labda tuseme hivyo, au ni ngoma anaenda kuachia. Tujue kwamba wasanii wengi wanatafuta kiki ya kuweza kuachia kitu. Mimi naacha swali kwako mtazamaji au msikilizaji wa KASI Media unayetufuatilia KASI Media katika mitandao yetu mbalimbali, na kuachia swali hili: Jay Melody ni kipi ambacho kimemsibu au ni kipi ambacho kinamsibu kwa sasa, au ni nyimbo anaenda kuachia? Dondosha comment yako pale, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.